Kizazi chetu kiko kinateketea,
Our children are going against it.
ni sababu ya sisi wazazi.
It's because us parents.
Hicho unatakiwa ukijue.
So you have to know that.
Tulipotoka Afrika au sehemu tofauti,
When we came from Africa or different places,
tulimwomba Mungu kwamba Mungu ukitufikisha katika nchi ile tutakutumikia.
we pray to God and say, God, if you reach us in that country, we're going to work for you.
Kuna wapagani waliokuja kwa migongo ya waombaji.
There's some people who came or they was buried here with the people who's a Christian.
Hata kama unaona wewe haukuomba Mungu,
Even if you didn't pray to God,
lakini ujue ulikuja kwa mgongo wa watu walioomba.
just know that you came because other people pray for you.
Mungu alisikia.
God heard.
Na wakati tulipokuwa tunaomba Mungu,
And when he was praying,
tulimwambia Mungu kwamba sisi ni taifa la wana wa Israeli.
we told God that us, we are Israel nation.
Mpaka sasa hivi sisi ni wana wa Israeli.
Even now, we are Israel nation.
Kwa sababu neno linasema kila aliyempokea alimfanya kuwa nani?
And the word of God is, whoever receive, make you.
Kama mwana. Kwa hiyo sisi ambao tuliompokea Yesu Kristo ni wateule, ni kama wana wa Israeli.
Us who receive or who be saved, we are children of Israel.
Sasa tulipotoka huko tulikubali kwamba tutamtumikia Mungu.
So where we came from, we agree that we're going to work for God.
Ukisoma katika kitabu cha Waamuzi
If you read in our book,
sura ile ya 6 na mstari ule wa 3
6, 3, 5,
mpaka wa 5.
3 to 5,
Waamuzi sura ya 6 na mstari wa 3 mpaka wa 5, maandiko.
the book of Judges 6, 3 to 5.
Nataka nikwambie kwa kichwa maneno hayo yanasemaje.
I just want to tell you by your head the word what says.
Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli.
And the God heard the,
Akasema nitawatoa Misri niwapeleke katika nchi ya ahadi ambayo ni Kanaani.
and he said, I will move you guys from Israel, I will take you the God and the other country of Canaan.
Naomba unisikilize, hili ni neno la muhimu kwako.
I want you to hear this, the good word for you.
Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
If you read the books of the
sura ya 7 na mstari ule wa 1 mpaka wa 5,
7, 1 to 5,
utaona jinsi Mungu alivyowaambia wana wa Israeli, mkifika kule katika ile nchi
you heard that the way Jesus told the people from Israel, if you get to that country,
msiabudu miungu,
don't serve the gods.
na miungu ya watu wa nchi ile
And the gods for that country, take it out.
muing'oe, msifanye kitu chochote kabla hamjang'oa ile miungu ya nchi ile.
Don't do anything before you remove all those devil worshippers.
Walipofika Kanaani
When they get there in Canaan,
wakasahau, wakafurahi, wakaanza kufanya kazi.
they forgot what they have heard, and
Yani waliona wamepata sehemu nzuri ya kulima na kufanya nini na kufanya kazi, wakasahau yale Mungu aliyowaambia.
they start doing what they want because they know they got the peace country.
Walipofanya kazi,
When they start doing the job or working,
Mungu akasema, mumefanya hivyo sawa.
and God says, okay, you guys did that.
Walilima,
What did they farm?
mazao yalistawi,
All the farm, they became good,
lakini walikuwa hawavuni mazao.
but they wasn't getting anything from the farm.
Walikuwa wanalima,
They was farming.
lakini baada ya mazao kutaka kuvuna yale mazao,
When they about to start getting their farm,
Wamidiani walikuwa wanakuja kuvuna yale mazao.
and the other country was coming to get their farm from them.
Na walipokuwa wanakuja kuvuna yale mazao,
And when they come to get those farm,
Waisraeli walikuwa wanajificha ndani,
and the Israel was hiding inside
kwa sababu walikuwa wanatuma jeshi kubwa
because they was coming with a heavy army,
na kuvuna yale mazao yote waliokuwa wamelima.
and they take all the farm they had, all the food they have farmed.
Ndio pale unakuta malaika alimkuta Gideoni amejificha,
And that's why you see angel came and see Gideon was hiding.
na yeye alikuwa anaogopa majeshi ya Wamidiani.
And even him, he was scared the army of Midian.
Kwa Hiyo walimaliza miaka 7
So they stayed there for 7 years.
wanalima, Wamidiani ndio wanavuna.
They farmed, the other people from Midian, they come and grab the food.
Sikia, miaka 7 unalima hauvuni, watu wengine ndio wanakuja wanavuna.
Think about that. 7 years you farm, but other people come grab your food.
Nataka kusema nini?
I want to say that what?
Tulipofika hapa hakuna kitu kingine tulichokileta, ni watoto wetu.
When we get here to this country, there's nothing else we bring here as only our kids.
Watoto ndiyo mbegu ambayo tulioileta, tumekuja kuipanda katika nchi hii.
Our kids is only seeds we bring to this country.
Leo
Today,
hauji kanisani.
you don't come to church.
Ulipofika Amerika,
When you get to the United States,
shetani alikuonyesha kazi.
the Satan show you the job of the work.
Uko unafanya kazi, una focus na hela,
You work, you focus with the money.
hauna muda wa kukaa na watoto ili uweze kuwazungumzisha na kuambia kule ulikotoka.
You don't have a time to sit with the children and talk to them and tell them where you came from.
Haya mlioyaona nyumbani kwenu, mnayaona watoto wanayavaa, wanawafanya.
Why are you sorry for this young man?
Ni kweli au sio kweli?
At your house, you see your kids doing it, and they wear those shoes and clothes.
Na hamjui kama mnaishi na mapepo.
And you guys don't know that you live with the devil.
Leo muko mnalima, wanavuna watu wengine.
Today, you farm, but other people eat.
Mnafanya kazi mwaka mzima, wanalima watu wengi, wanavuna watu wengine.
You work hard the whole year, but other people benefit from you.
Hapa niliwatangazia watu waliokuwa wameingia kwenye LELSC,
Here, I announce you guys, for those people who joined LLCC,
mimi nikawaambia mko mnaibiwa, watu hawakusikia.
I told them, you guys, they have stolen from you. People, they don't listen.
Lakini nataka kuambia hivi, kama hamtomgeukia Mungu, kama hautokubali uongozwe na Roho, utalima, watakuwa wanakula watu wengine.
But I want to tell you this. If you don't turn to God, if you don't want to be led by the Holy, you're going to farm, other people are going to benefit from you.
Hela za tax return zote Francois ameiba,
All the money you stay, all the money you work for whole year, Francois took all the money.
mpaka wengine wameenda kukopa kwenye benki, wanaenda wanaweka hela.
Other people, they went even to the bank and they get a loan.
Yeyote Mkristo aliyeingia katika hiyo ya Francois,
For any Christian who went through it, even if you're a servant of God, if you're not a Christian,
awe mtumishi, awe Mkristo, yeyote anayechangia mwili na kikombe cha Roho Mtakatifu,
even anybody who goes to the communion, you have to paint.
tubu. Ulitenda dhambi, unatakiwa kutubu.
You have to paint. You need to paint.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mna heri nyie mliokuja leo, mmesikia maneno ya Mungu.
Good for you guys who came today, you heard the word of God.
Tusimame tumshukuru Mungu.
Let us stand up and thank God.
Tusimame tumshukuru Mungu kwa maneno ya huyu kijana, kwa maneno Mungu aliyomtuma huyu kijana.
Let us stand up and thank God for the word of God has sent to you through this young man.
Na umshukuru Mungu kwa sababu umesikia.
And thank God because you heard it.
Natamka kwa kinywa chako, asante Yesu.
And say from your own mouth, say, thank you, God.
Sema asante Yesu, kwa sababu leo nimesikia.
Because today I heard.
Nilikuwa sijui, lakini leo nimejua.
I didn't know. But today I heard, I knew it.
Mungu nisamehe, sikujua, lakini kuanzia leo nimejua.
God, please help me, forgive me. I didn't know. But from today, I know it.
Naomba Roho Mtakatifu anisaidie.
I ask the Holy Spirit to help me.
Amen.
Amen.
Tamka kwa kinywa chako.
Speak from your own mouth.
Tutamwomba mtumishi mgeni wetu, uombe Mungu kwa ajili ya haya maneno tuliyosikia na utuombee nguvu Mungu aweze kutusaidia.
Pastor,
Lakini ibada bado, usifikiri ni mwisho.
don't think it's a...
Tunataka shetani asitusahaulishe. Karibu.
We want the devil not to make us forget.
Mana Data wa twese ushobora byose, turagushimiye kubw'aya majambo twumvise biciye mu mukozi wawe watumye kugira ngo aze gushinga intahe hano, akatumenyesha ibyo tutari tuzi n'ibyo twagenderamo bitaguhimbara, tukabigendamo tutabizi. Mwami, Mwami, turasabye ngo utugirire ikigongwe kubw'icyo gihe cy'ubutamenya, ariko Mana mu izina rya Yesu, utwambike ubushobozi, utwambike ubwenge, utwuzuze mwebwe wo kumenya gutandukanya ikibi n'icyiza, kugira ngo dushobore guhagarara mu kuri kwawe.
But help us in the name of Jesus. Give us a strength. Give us knowledge. Give us the Holy Spirit to know the good and the bad, so we can stand in the truth.
Mpwemu wawe yera abane natwe, abandanye kuturongora mu nzira yawe mu izina rya Yesu.
Your Holy Spirit be with us, so He can lead us in your way, in the name of Jesus.
Kandi ababoneka bakwegwa n'ibyo turabasengeye ubagirire ikigongwe, ubagenderere nabo, ubagenderere nabo Mana, ubagenderere.
And for those who have been found those, we pray for them to forgive them, and go see them, and go see them, God, and go see them, God.
Mpwemu wawe yera abasanga iyo bari, abamurikishiriza umuco wawe, umwiza wose ubazungurutse uhunge, bagaruke kuri wewe, bakumenye, bakubahe, bakwemere n'Imana yaremye ijuru n'isi.
And your God, your Holy Spirit, go for them, so He can give them light. All the dark goes them, so they can come back to you, so they know you, they can respect you, and they know as a God, and who created the world and the heaven.
Imana ikwiriye gusengwa. Urakoze Data wera wo mu ijuru, urakoze Mana yumva gusenga kubw'aya majambo y'uyu munsi, kandi turizeye turanabisabye ngo ukomeze Mana kuyagumiza mu mitima yacu.
Thank you, oh God. Thank you, God, who heard us for all the word for today. And we heard, and we're going to soak it in our own heart, so the devil cannot take from us, but we can go to it in the name of Jesus.
Satani ntayibe ngo yakuremo yatwibagize, ariko uduhe kuyagendera mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Bless the Lord.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord.
Je, huyu ni mkutano wa vijana au sio mkutano wa vijana?
Is it your youth conference or not?
Basi kama tunaamini mkutano wa vijana tufanye hivi.
If you believe, let us our
Haleluya, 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 haleluya.
Bless the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless the Lord.
Usichoke.
Don't be tired.
Huyu ni mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
It's a conference.
Umejiandaa kwa ajili ya kuja kula na kunywa
You are ready to come eat and drink,
ili uweze kupata package inayoenea.
so you can have the full package for today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Niombe sifa na maabudu
I will ask the worship team to come forward.
waweze kufika mahali hapa. Wana mambo mazuri waliotuandalia.
They have a good thing, they have a plan for us.
Ninaomba muyafanye jinsi mlivyoandaa.
I'll ask them to put the way they practice.
Na sisi tutasimama kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu.
And the church is going to stand up so we can praise our God.
Tukijiandalia sasa neno.
And so we can be ready for the word of God.
Kama mlisikia neno la kwanza ni moto,
But if I heard the first word, it was a fire.
litakalofuata pia.